Kunguru mmoja bwana alikuwa anaruka zake, anaendelea na shughuli zake, akapita kwenye mto. Akamuona batamaji mmoja mzuri sana anaitwa Swan. Rangi yake ni nyeupe. Yani ni mzuri yule bata. Akamwangalia akasema, dai bana, kama kuna viumbe wa aina yangu mimi wenye manyoya na wenye weza kuruka. Bwana, huyu bata ni mzuri sana.
Mungu ameumba.
Mungu ameumba. Akamfuata akamwambia, "Say, we Swan wewe, hivyo unajua ni mzuri sana wewe." Akamwambia, "Ah, unaona na mimi ni mzuri?" Bwana, hamna, kuna ndege anaitwa kwa kasuku. Yule mwenye rangi tofauti tofauti yule, alafu anajua kuongea. Hamna ndege mzuri kama yule bwana. Hebu kamwangalie uniambie. Kunguru huyo anaenda namtafuta. Ghafla kasuku huyo hapa. Bwana kasuku, da bana kweli. Kwanza wewe unaweza kuongea, ukimsikia binadamu akiongea unaweza ukamjibu, ukamuiga. Alafu una rangi nzuri, wewe ni mzuri sana. Unajua ni mzuri wewe? Akamwambia, ah, wewe mimi ni mzuri. Hujamwona tausi eh? Hebu mtafute tausi afu niambie. Jamaa akasema, ah, anafananaje? Wewe zunguka utamuona, huwezi kumkosa. Yaani you can't miss it. Basi ngoja kamtafute. Kaenda kazunguka msitu mzima, tafuta tausi na wewe, tafuta tausi wapi? Sasa kunguru unajua anapenda sana kuishi mjini mjini eh? Akarudi zake town. Sasa alipofika mjini kuna sehemu zoo wanaweka wanyama. Kupita pale akaona kuna ndege mmoja ana manyoya na rangi nzuri. Watu kama wote wamekuja kumwangalia yule tu. Sema yule lazima atakuwa tausi huyu. Akasubiri wamefunga zoo watu wameondoka, akamfuata akamwambia, samani, hivi wewe ndo tausi eh? Akamwambia yeye, ah bana kweli bwana. Sikudanganywa na kasuku. Hivyo najua ni mzuri sana. Wewe ni mzuri mno. Yaani mpaka binadamu wanalipishwa kuja kukuona. Do you understand nikisema wewe ni mzuri?
Nikupe kioo ujiangalie. Au uelewi?
Akamwambia da, sasa ndugu yangu kunguru wewe. Sawa, mimi na muonekano mzuri, watu wanalipa kuja kuniona, lakini angalia mimi niko kwenye kweli, yani kama mtumwa mimi nimefungiwa, ni kama mfungwa. Sina uhuru. Natamani kweli haya marangi yote mazuri ningeagawa niwe kama wewe kunguru ambaye unaruka popote unapotaka kwenda, unakula, unafanya unavyotaka wewe. Mimi siwezi, nikupendeza pendeza tu hapa basi nitalishwa, lakini sina uhuru. Natamani uhuru uliokuwa nao wewe kama kunguru. Sasa hii motisha leo inazungumzia nini? Sisi kama binadamu huwa tunapenda kuchukua hatua kutoka sehemu moja hadi kwenda sehemu nyingine. Hakuna kosa kwa kuhamasika na maisha ya mtu mwingine. Unamwangalia unasema, dai bwana, natamani sana nifike ulipofika wewe, nijifunze kutoka kwako. Hiyo sio kosa. Kuhamasika na mtu mwingine sio kosa. Kosa linakuja pale ambapo unapotaka kujilinganisha na mtu mwingine bila kuzingatia ya kwamba maisha yako wewe kama wewe yana utofauti wake na upekee wake. So motisha nasema hivi, usipende kujifananisha na wengine. Sawa, hamasika nao, lakini usipende kujifananisha na watu wengine, kwani licha ya mapungufu uliyokuwa nayo wewe, wapo wanaotamani kuwa hapo ulipo. Kuna maskini anatamani kuishi kwenye nyumba ya ghorofa, na kuna tajiri anayeona hiyo ghorofa yake anayoishi ndani ni chungu. Anatamani angekuwa tu na ile amani ambayo maskini fukara anayekula mlo mmoja anayo. Ana furaha, ana amani. Akirudi nyumbani anapokelewa kwa furaha na mke wake. Watoto wake wamevaa nguo zimechanika, lakini wanacheka. Hata afya yao sio mbaya. Wanakula ugali na matembele kila siku, lakini hawajakonda. Lakini tajiri akirudi nyumbani anagombana na mke wake kwa sababu watoto wamekataa chakula. Watoto wamekataa chakula kwa sababu leo hakuna nyama. Baba anagombana na mke wake, kwa nini watoto hawajala nyama? Yaani mkanganyiko tu, kila kitu kipo, lakini furaha na amani haipo. Kwa hiyo motisha inasema hivi, kumbuka jamani, sawa, hamasika na watu wengine, lakini usipende kujifananisha na watu wengine, kwani licha mapungufu yako wapo wanaotamani kuwa hapo ulipo.
Kila mtu ana msalaba wake. Ridhika na hali yako jamani, alafu pambana na hali yako, sio?
Yes, jikubali, amini ya kwamba ipo siku utapata kufika pale ambapo unatamani kufika bila kujilinganisha na watu wengine. Na hiyo ndio motisha asubuhi ya leo. Good morning. Naitwa Bobby Mongi.
Chris Lugoe.
Super Breakfast East Africa Radio.